Wapendwa watazamaji, karibu tena katika kipindi changu cha mafundisho ya siku ya leo. Ninawakaribisha nyinyi wote mahali popote munanitazama duniani. Nimekuwa na furaha sana kwa sababu ya wale wote ambao munaendelea kunifuatilia katika mafundisho yangu ya channel hii ya YouTube, na ninawakaribisha sana kwa njia ya kipekee mahali popote mlipo, ninawakaribisha sana na nimependezwa sana ndugu zangu na dada zangu mahali popote mlipo duniani, nimependezwa sana. Ninashukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa nafasi kama hii ili kuzungumza na watu duniani kote, kwa sababu wanadamu wengi duniani wamekumbwa na matatizo mbalimbali na wamekosa mtu wa kuwasaidia, wamekosa msaada, wamehangaika hapa na pale wakitafuta msaada, lakini wamekosa. Ndiyo maana Mwenyezi Mungu akanituma nikaweze kuweka wazi mambo ambayo yataweza kuwasaidia watu kutatua matatizo yao mahali popote walipo ulimwenguni. Ni mimi Nabii Mwonaji Samson ninazungumza kutoka Nairobi, mji wa Nairobi, niko Ruaka, Nairobi hapa Kenya, na namba yangu ya WhatsApp ni +254 7 20 86 32 93. Ninatumia majina hayo hayo tu, Prophet Mwonaji Samson. Ukienda kwa YouTube ukasaji utapata YouTube channel yangu. Majina hayo ndio ninayatumia hata kwa Facebook. Kwa hivyo ninawakaribisha tena kuwaletea kipindi kinaitwa Pata Silaha ya Mnyonge. Pata Silaha ya Mnyonge. Haya basi, leo nitaweza kuzungumza kwa sababu wengi wametoa shuhuda duniani kote, wametumia maagizo yale ambayo nimewapa kwa channel hii, wengi wamepona. Ninawashukuru sana wale ambao mumeendelea kutoa shuhuda zenu kupitia kwa WhatsApp, mumeendelea kunipigia simu mkiniambia vile Mungu amewasaidia. Ninashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu amewatendea, na Mungu wetu ni mkuu na anatenda maajabu na miujiza na ishara. Asante sana kwa wale wote pia mnaendelea kutoa shukurani zenu kupitia kwa njia ya M-Pesa na Western Union, kwa sababu Mungu amewagusa mahali popote mulipo, amewasaidia na mumeona ni vyema kutoa shukurani. Mungu awabariki sana. Na wewe kama mafundisho haya yamekusaidia, yamekugusa, na wewe pia chukua hatua ya kuweza kusema shukurani mbele za Mwenyezi Mungu, kwa sababu ninajua wengi wamepona, wameshuhudia, wametoka kwa vitanda, wengine wametoka kwa hospitali, na wengine wameachiliwa na nguvu za giza, nguvu za kimajini zimewaacha, wengine uchawi umewaacha. Kwa hivyo ninashukuru sana, ninashukuru sana kaka zangu na dada zangu duniani kote, ninawashukuru sana. Mungu wetu aweze kuwabariki. Siku ya leo ningependa kusema kuna watu ambao wako na shida, wamesalizwa uchawi, waliolizwa uchawi, na uchawi huu unawateza, unakaa tumboni, na wamekaa na matatizo miaka mingi, miaka mingi, wamekosa mtu ya kuwaondolea hayo matatizo ya uchawi ambao walilizwa. Kuna wengine unaweza ukalizwa uchawi wakati wa usingizi, wale wachawi washirikina wanaweza wakakutembelea usiku saa ile unalala na wakakuliza nyama za wafu.
nyama za watu waliokufa, wakakuliza na wakakuchanja madawa kwa miili yako, kwa mwili wako. Hawa pia ndio ninazungumzia kwamba waliolishwa uchawi na wako na shida, wanasikia majini inawatesa kwa tumbo, majini imewakalia, wanasikia maumivu makali kwa miili yao. Wamekosa tiba, wamezunguka kwa waombezi, wamezunguka kwa madaktari, lakini wengine wameenda kwa tiba asili, hawajapata mafanikio. Kwa hivyo leo nimekuja kukuambia kwamba kama wewe uko na shida kama hiyo, naomba ukaweze kunifuatilia kwa WhatsApp yangu, tutaweza kuelekezana pale jinsi ya kuweza kufanya na ukaweza kupata uponyaji wako. Kuna watu wengine wameteswa na roho inaitwa ya masturbation. Masturbation ni ile roho ambayo mwanaume anajifanyia tendo la ndoa akitumia mikono yake. Hawa wanaume wanaofanya kitendo kama hicho, kuna roho ambayo wanaruhusiwa na hiyo roho inakuja, wanakuwa addicted. Yaani wanakuwa addicted, kuja kuacha hiyo tabia inakuwa ni vigumu sana. Na ni wengi duniani. Kama wewe unanitazama na hiyo roho ya masturbation, sijui vile Waswahili wanavyosema, kwa sababu sasa sisi wa Kenya saa ingine sio Waswahili kabisa. Kwa hivyo kama wewe unateswa na hiyo roho na hilo tendo kwa wanaume wote duniani, mahali popote mnanitazama, ninakuomba ukaweze kunifuatilia kwa WhatsApp yangu, tuweze kuelekezana la kufanya, kwa sababu aliye na shida tutaweza kumsaidia. Haya basi, leo ningependa kusema kwamba kuna watu wengi duniani wamedhulumiwa, wameteswa na watu wao, na watu hawa zile dhuluma wamefanyiwa, mtu unapata uko na mali yako, lakini mtu anakuja, kama ni shamba umenunua mahali, mtu anakuja anakunyang'anya kwa nguvu, kwa sababu anajua kuna kitu utamfanya, kuna mahali utampeleka. Watu wengi wamedhulumiwa hapa duniani. Watu wengi wamenyang'anywa mali yao. Watu wengi wanapigwa na majirani zao na watu ambao wanawazunguka. Hata kazini watu wanadhulumiwa. Leo Mwenyezi Mungu akaniambia kwamba niweze kuja kwenu kuwaambia kwamba wale ambao mnadhulumiwa, mimi Nabii Mwonaji ambaye ni kiboko ya wachawi, ninaye silaha. Silaha. Ninasema silaha, kama unanitazama na wewe watu wamekudhulumu na una nguvu, niko na silaha ya mnyonge. Silaha ya mnyonge ambayo mimi nikikupa maelekezo yake, kama mtu amekukosea na kweli kabisa amekufanyia hatia, usimtafute mtu ambaye hajakukosea, lakini kama mtu amekufanyia maovu, dhuluma, hiyo nikikupa maelekezo, hiyo silaha ni hatari, inapiga chochote utakachokushuhudia kwa muhusika. Ukisema leo apigwe radi, atapigwa radi. Ukisema leo apate ajali, atapata ajali. Kwa hivyo chochote utakacho kushuhudia kwa hiyo manuizi ndio kitamupata muhusika. Na hapo basi kinachotumika sana ni majina. Kama uko na maadui wako, unalenga, unapiga ukitumia majina yao.
Na vile vile unavyotumia majina ya yule mtu, yule muhusika yule, na kuambia kaka yangu, dada yangu, ni hatari, ni hatari, atapoteza maisha, atapoteza maisha. Kama akipatikana na hatia, atapoteza maisha. Kwa hivyo niko na silaha kwa wote ambao mmedhulumiwa duniani, mmenyang'anywa mali yenu kwa nguvu, hamuna mtetezi yoyote ya kuwatetea, hamuna yoyote ya kuwaribishia, mmemwachia Mwenyezi Mungu. Na mimi haya yote ninayafanya kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Nami ninaomba kwamba kama uko hapo na unanitazama, wewe kuja kwa WhatsApp tuweze kuelekezana, kwa sababu jambo hili sio jambo la kuweka wazi kwa walimwengu wote, lakini kwa wale wanaolitaka tutaelekezana la kufanya katika WhatsApp yangu. Nifuatilie kwa WhatsApp, nitakuelekeza la kufanya. Na ni hatari, ni hatari, usijaribu kufanyia mtu kama wewe hajakudhulumu. Wale ambao wamekufanyia mambo mabaya makubwa ndio tunawapiga na wanapigwa sawa sawa. Kuna mmoja ameenda kujaribu akanyang'anywa shamba yake baada ya kesi kotini, na alipofanya hivyo muhusika nyumba yake imeshika moto, imeungua yote na hakuna kitu alichokiokoa. Kwa hivyo ninakuambia hiyo silaha ni hatari, ni hatari kabisa. Kama wewe unaitaka na unanitazama duniani, karibu tusemesane upande ya WhatsApp ninapojiandaa tena kuleta mafunzo mengine ya kuwaletea matibabu zaidi duniani. Mungu wetu aweze kuwabariki watazamaji mnaonitazama, wale mlio diaspora, mlio Afrika, mlio Ulaya, mlio Uarabuni, kila mahali ninawashukuru katika kona yote ya dunia. Ninawashukuru. Ni Nabii Mwonaji Samson, ninapatikana katika mji wa Nairobi, Kenya. Na wale ambao mnataka kututembelea kama ni kanisani, kanisa letu liko katika mji wa Ruaka, Ruaka, Nairobi. Namba yangu ya simu nimeshapeana hapo, ukitufuatilia utakuja. Na ofisi langu la kuombea wanadamu liko katika mji wa Gachie, Gachie. Hapo Gachie ndio ninaombea watu, ndio nawasaidia walio na matatizo mbalimbali, ndio ofisi langu lipo. Kwa hivyo kama wewe uko maeneo haya, ninakuomba ukaweze kukutana nami moja kwa moja na tuweze kusemesana. Asante sana, Mungu awabariki.